Lakini ndugu zangu, pili, shukrani zangu za dhati ziendee kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inayoongozwa na mwanamke shupavu asiye na shaka anayetuongoza vizuri sana, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa kuona inafaa niweze kutumikia nafasi hii nikisimama kwa niaba yenu wote. Naomba nirudie hapo, nasimama hapa kwa niaba yenu wote. Hii nafasi ni ya kwenu, niko hapa kwa niaba yenu, siko hapa kama Jokate kwa binafsi yangu, niko hapa kwa niaba yenu wote kwenye nafasi hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania ngazi ya taifa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Na nasema hivi kwa sababu mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi, ni zao la Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimesomeshwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema nimesomeshwa namaanisha mimi uwezo wa kusoma ni kutokana na sera nzuri zilizowekwa na Chama cha Mapinduzi ambazo zimeniwezesha kupata elimu, na elimu hiyo ninaitumia sasa hivi kuwatumikia Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi, lakini zao ya sera bora na nzuri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini narudia tena, niko hapa kwa niaba yenu, siko hapa kwa niaba yangu binafsi. CCM oye! UWT oye! Nilikotoka kule, nilipokuwa pwani walikuwa na msemo wao, zilongwa mbali zitendwa mbali. Walikuwa wanaita kihindi kideke, yaani kihindi kibichi bichi hakijakomaa. Lakini nilipoenda Korogwe kwa Wasambaa ongae, walikuwa na msemo wao mmoja wanasema hivi, jedi na weao man wewe. Yaani ukienda kwenye ngoma ucheze vizuri, kwa maana wenzako wanakuona. Kwa hiyo mimi nashukuru halmashauri kuu kuniona, na nadhani nilicheza vizuri, kwa maana hata nyinyi kuwepo hapa, wengi ambao nimeweza kufanya nao kazi kuanzia Kisarawe, Temeke, Korogwe, nadhani tuliishi vizuri, ndio maana mmeweza kufika hapa. Lakini zaidi nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana kwa malezi yenu. Mngeamua kunikunjia nisingeweza kufanya yale ambayo niliyafanya, mngeamua tu nisingefanikiwa hapa. Lakini kwa sababu ya ushirikiano ambao mlinipatia, iliniwezesha mimi kupata wepesi wa kutekeleza majukumu yangu na dhamana ambayo nimepatiwa na nchi yetu. Basi mafanikio yangu na nyinyi mna sehemu kubwa kweli kweli ya mchango wake. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, ninachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano wenu. Unaweza ukawa una nia nzuri, una maono mazuri, lakini ukikosa ushirikiano ni kazi bure. Lakini mimi kwenye hilo sina shaka, kwa sababu sisi wote ni mashahidi. Jumuiya hii kipindi hiki imepata bahati ya kuongozwa na wakina mama shupavu wenye historia njema kwenye utumishi ndani ya chama na kwenye jamhuri. Tunaye mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda, lakini na makamu wake mamangu Zainab Shomari, wanachanja mbuga kweli kweli. Kwa hiyo mimi na imani kazi yangu itakuwa ni nyepesi, itakuwa ni nyepesi kwa sababu naingia kwenye jumuiya ambayo imejipanga, imejizatiti na imejipambanua.
Kuwa sisi ndio askari wale ambao tutakuwa na nguvu na nia ya dhati ya kuhakikisha kwenye chaguzi zinazokuja tunamheshimisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa leo nilifika hapa kwenye ofisi zetu kuchukua tu fomu ya uteuzi ili niridhie kupokea jukumu hili ambalo nimepatiwa. Lakini kama alivyosema naibu wetu katibu mkuu, kutakuwa kuna mapokezi rasmi ambayo yatafanyika wiki ijayo tarehe 12 kwenye makao makuu ya nchi, lakini makao makuu ya chama. Na nadhani tukiwa kule tutaweza kuongea kwa kirefu, lakini pia nitaweza kuongea zaidi baada ya kukabidhiwa ofisi rasmi na kuweza kupitia mipango mbalimbali, na mimi nitakuwa na uwezo sasa kuja kwenu na kueleza mwelekeo wa UWT utakuwa ni upi. Kwa hiyo leo nilikuwa na jukumu la kuchukua barua yangu ya uteuzi ambayo nimeshaipokea, lakini niwashukuru sana ndugu zangu ofisi ndogo yetu ya UWT, lakini pia mwenyekiti wangu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, dadangu Riziki, kwa maandalizi haya. Sikutegemea maandalizi yangekuwa ya kufana kiasi hiki, hususan ukizingatia nimekuja tu kuchukua barua ya uteuzi. Lakini inaonyesha jinsi gani mna imani kubwa sana na mimi. Mimi niwahakikishie, katika watu ambao wanafurahia Mheshimiwa Rais wetu kuwa mwanamke, nadhani mimi naongoza. Kwa hiyo pengine mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu atujalie, wa kutokuwapa ushirikiano wa kutimiza yale ambayo yanatakiwa sisi tuyatimize.